Bungeni Leo.
Unasema tunajenga vituo vya gesi ya magari, vituo vya gesi kwa ajili ya magari, kurefuel magari. Lakini najiuliza, wenzangu, labda mnaweza mkanisaidia. Tunayo magari hayo yanayotumia gesi Tanzania. Kwenye takwimu tuna gari 300, sijui 3,000 na kitu. Ni sawa, lakini kweli mmeona jinsi ambavyo yale magari yanavyobadilishwa kutoka mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi. Yaani inakushawishi nini mpaka ukaanze kujenga vituo kwa design hiyo ya magari yaliyoko Tanzania? Kwa sababu mheshimiwa, sisi Mungu ametupa bahati ya kuwa na maliasili. Maliasili kama tumegundua tuna gesi ambayo inaweza kutumika kwenye magari. Kwa nini wewe waziri wa mipango usingeleta mpango hapa tukachukua wataalamu tukawapeleka kusoma huko Japani, halafu wakaja na teknolojia hiyo tukaanza, kuliko kukurupuka? Nakupa mfano, ukipanda kwenye gari ambayo imebadilisha mfumo wa mafuta kwenda kwenye gesi, imewekewa drum huko kwenye buti, na Wajapani walivyotengeneza gari, ile buti ni kwa ajili ya kuweka mabegi. Sasa mimi najiuliza, nyinyi wenzetu mawaziri, kidogo hadhi yenu ni kubwa, mnavyoanza hii teknolojia ya gesi, mimi nilikuwa nashauri mngeanza na gari za serikali za mawaziri, tuwawekee yale madramu ya gesi kule nyuma, halafu usafiri na hilo gari upate hata usingizi. Naona kabisa tunaenda kupoteza hela kwenye vitu ambavyo haviwezekani. Wenzetu nchi zilizoendelea wanaotumia gesi wanatoa oda ya magari yao kule kwamba yanakuja special kwa ajili ya gesi. Lakini wewe angalia hata hayo malori ya Dangote mkikutana nayo, watu wanachomelea madramu yanawekwa nyuma ya kibini. Yaani kwanza gari yenyewe inakuja imeshapoteza na uzito ile capacity yake. Kwa hiyo mimi naona kabisa tunaenda kuferi, tutaanza, lakini hawa watumiaji wenyewe, kwa sababu sisi wengine hawa tunajifunza kutoka kwa serikali kwamba serikali inapoona gari fulani ni nzuri, kwa mfano V8, tukiona mmekuwa nazo nyingi serikalini na sisi tunakimbia kwa sababu serikali imeshaona ni gari nzuri. Ningeshauri gari la waziri wa fedha, kwa sababu wewe ni mchumi, na waziri wa mpango, kwa sababu wewe unatupangia, tukufungie gesi kwenye buti lile drum liwe mfano, kwa sababu wewe utabana matumizi, kulikoni kwenda kuweka rahani maisha ya Watanzania kwa kuweka teknolojia za kijiweni, halafu serikali inaingia gharama kwenda kupitisha bajeti ya kujenga vituo. Naona kama hatuendi sawa.